You know I love you. And I always love you. Sure. Yeah, always. Hizo message ni za juzi, si ndio?
Unilambe kasusu hadi itoe maji maji. Shika.
Hiyo ni yake, hii ni yake.
Shika simu, shika simu yako madam.
Hii ni yake.
Shika simu yako.
Wewe.
Nitazima hiyo kamera utaumia. Hebu achana mimi.
Wewe.
Tutakosana vibaya sana.
Unaongea na Director Pascal.
Eh,
Yeah, from Lotto Company, yeah?
yes.
And we have just called you because you have win a car.
Woo!
Tulia kwanza. You have win a car and we want you to come and pick it.
Eh,
Sasa sijui uko wapi sahii?
niko kwa nyumba.
Uko kwa nyumba?
Eh.
Can I pin your location at least ukuje haraka haraka at least angalau uchukue hii promotion yako hii umewin gari.
Tena what are you doing? Nataka kunimaliza.
Sasa aje?
Unaniletea aje mademu wangu wawili?
Huu pia ni ngoja, hebu ngoja.
What's up? What's up? What's up, my fans? This is Director Pascal 254. I want to big up all of you for those who have tuned in. So mazee guys, as you can see, nimepigia Kate, ulisema inaitwa Kate? Nimepigia Kate simu na nimekuwa na wao pale street some hours ago whereby mtu wake amenihanda vibaya sana akiniambia kuwa anataka kubonga na Kate, nijaribu kuongea na Kate at least angalau warudi pamoja. So mi nilimwomba namba ya Kate, akanipea namba ya Kate na nimepigia Kate na nikapata na Kate at least nisikie angalau Kate naye anasemaje kulingana na ile story imehappen pale, kwa sababu hata mimi manzee, my people, I was so surprised juu I do just hear manzee, hizi ni mambo zinakuanga. So leo nimeziona real, leo nimeziona live. So I just want to big up you kwa wale wamesha tune in. So I just want to hear from Kate. So Kate, I want to take this opportunity to welcome you to my platform. Two, let me apologize for what has just happened there some few hours ago. So karibu sana Kate. Maybe at least angalau ningependa nikuwekee mic at least nisikie from you. Yeah, karibu Kate.
Asante.
Yeah, so maybe unaweza niambia 1 2 3 at least nisikie, kwa sababu ile kitu imefanyika pale kwa street na mkavurugana, ukakasirika ukaenda. So Kate, maybe nisikie kwako, mmepatana na mtu wako after all, after hizo nini imefanyika huko?
After?
Nakuuliza, umepatana na mtu wako venye mmetoka huko kama mmekosana?
Ah, hapana. Hatujapatana na yeye.
Ongea tu kwa nguvu ndio at least mafans wakusikie pale. Ongea kwa nguvu.
Hatujapatana na yeye, lakini imeniuma sana by the way. Hiyo kitu imeniuma sana kuwa umejipatiana kwa mtu, then unapata after satanization ndio unapata ati mtu hapo ati anakucheat ndio kwanza especially na ex wake. Ah, hiyo imeniuma, hiyo nayo imeniuma.
Kwani mlikuwa mmeniambia, mlikuwa mmesema mmedate for how long?
6 months. Yeah. Tumedate na yeye 6 months na sikuwahi tarajia, sikuwahi fikiria like anaweza fanya hivyo. Yeah, sijawahi hata mchunguza. Tulikuwa tu fine. We are doing good. We were.
Na sasa nikuulizaje Kate, hii kwa hii harakati yenyu kwa hizi miezi 6 zenye mmekaa, kwa sababu unajua mi hata by the time nikiwapata pale mkikuja tukipatana nyinyi, yaani I was just looking for couples, na wala sikuwa najua mna date by that. Juu mimi nilikuwa naona ni mwanaume ndume na kike. So I was surprised kuona mtu wako, ndo tukashangaa, nikaamua at least tujue one two. Au kuwa
Achana na huyo. Achana na huyo.
au kuwa mshuku ama
Sikuwahi mshuku. Saizi ndio hiyo time yenye tumepatana na wewe ndio nilijua. Yes, venye ile kitu yenye nafanya behind me. And imagine siwezi mwelcome tena kwa maisha yangu. I'm done with her.
Kwa nini na tukipatana na nyinyi mlikuwa mmeniambia mnapendana and the way hata mlikuwa mna show.
Yeah, that was before tulikuwa Tulikuwa tunapendana hiyo time, lakini saizi mapenzi yetu na yeye, oh.
Na sasa yeye ameenda wapi? Hajakupigia simu?
No, hajanipigia. But maybe atanipigia akinibeg, lakini mimi I'm done with her.
Sasa aje?
I'm done with her. Wacha tu nikae single, ama wacha tu nikae single, wacha tu nikae single juu siwezi mkubali tena. Nayo ni kitu juu haujui tena kitu yenye maybe ataendelesha tu na hii mambo ya ex wake. Never know.
Eh. Hii mambo yenyu imekuwa ngumu sana na imenishangaza tu kabisa.
Ai.
Imenishangaza tu kabisa. Sasa okay, tulize like huyu mzee wako anafanyanga job gani? Juu niliona sijui aliambiana pale ati anakuanga committed sana na job. Huwa anadu job gani? Ama base yake ya kuchili inakuanga gani? Juu kwa sababu enda anaweza kuja na mbugi yake kutafuta kutuvuruga.
Actually haezi kuja, tunakanga na yeye, tunakanga naye kwa nyumba moja, but nitaendea vitu zangu na tunaachana na yeye kabisa.
Sasa utaendea vitu zako aje sasa? Si ni mtu wako?
No, tumeachana. From now on tumeachana. Hakuna mambo ati yo tunarudiana, hakuna.
Na sasa maybe kama yeye hataki mwachane.
Sasa hiyo ni shauri yake. Mimi nishaamua kumwacha. Juu hakuna venye 6 months, 6 months, imagine unapata mtu anakucheat na 6 months. Hapo hakuna life, hakuna life yenye unaweza jipea hope ati kuna life itakuja ikue. Hiyo itakuwa cheating, cheating, cheating. Itakuwa sasa tukianza, imagine tumeanza vita na 6 months. What about the rest? Yeah.
Na nikuulize, does your mom know about this that you're lesbian?
My mom. My mom, oh my God, my mom ajui saa, anajua akona na link lakini akuangi sure.
Nani alimwambia?
Sikujua. Sikujua alijua aje.
Sasa unajua like nyinyi mnaishi kwa as normal. Ambaye kuintroduce kwao.
Hajai hata nipeleka. Hajai nipeleka.
Hmm?
Hajai nipeleka, tulikuwa tunapanga
Mlikuwa mnapanga nini? Kwenda kwao?
anipeleke.
Sasa uko sure wazazi wake wangekubalia?
Hata siko sure juu ile hiyo time yenye tulikuwa tunapanga tulikuwa tunaenda like a surprise. Pia wao hawajui yeye ana date ni lesbian.
Na sasa we sasa what do you think maybe mzazi wako akiona kitu kama hii maybe kwa platform ama asikie hint kama hii, what do you think itakuwaje?
Sasa atakuwa amesema atasema ni sijui venye ataichukulia, lakini ajui ana hii link.
Sure.
Yeah, ana.
Sasa okay, I don't deny that. Sasa niulize, like unasema like you want to go and take your things, kupack vitu zako na kwenda kabisa. Do you think auogopi maybe anaweza kuattack maybe ukichukua vitu ukienda then maybe hata kuzuia kwenda?
Siwezi fikiria hivyo juu maybe hata nikitoka hivyo ex wake atarudi, huwezi jua.
Si maybe juu yeye alikuwa analia anakupenda. Maybe anaweza kuzuia usiende.
So
Juu unajua maybe wewe unaweza amua unaenda lakini yeye hataki.
Hata asinizuie juu siwezi rudi nyuma. Siwezi rudi nyuma mapenzi kama hiyo. Mi niko loyal na wewe uko hapo tu uko na unarudia tu ma ex wako. Hiyo ni nini sasa? Hiyo tu ni malaya hivyo tu.
Ati ni malaya.
Sasa how?
We. Hadi nyinyi mnajitanga malaya. Kwa sababu unajua by the hii kesi yenyu inakaa somehow it looks awkward. You see? Somehow it looks awkward. Aya ndio sahi okay, mimi swali tu yenye bado na insist nauliza. Do you think she will allow you go free? You just take your things and you go. Do you think she will leave you go free?
I think so.
Kwa nini anizuie?
Si maybe hata hizi asema bado anakupenda, hataki uende.
Ah ah, mimi mambo ya mapenzi hapana, mimi siwezi kubali. Tuachane tu na yeye vizuri, akubali, ajikubalie.
Huwezi taka Huwezi taka kupendana tena na boy?
Wacha ajikubalie tu. Boy.
Mbona usirudi kwa hiyo agenda ingine? If things don't work.
Nitafikiria hiyo.
Tutafikiria. Sasa kama utafikiria aje na ulikuwa ulishasema kwa hiyo agenda ingine umetoka kabisa? So what do you think? Wewe umeamuaje kivyako?
Mimi ni wa kujikaisha.
Kujikalisha.
Sitaki mambo mengi.
Sasa
Uende kwa boy, kwa the side of gender, wana cheat.
Sasa yeye Sasa yeye ndio anakuwa boy wako.
Ukuja side hii ingine wana cheat. Ai,
Eh. So mapenzi hakuna.
Ai, mapenzi hakuna maana.
Sasa ulihepa hii gender ingine ukafikiria maybe huku ndio kusawa, lakini
Ah, nilikuwa nafikiria maybe atanipenda. Like, you know. Huh, kumbe ni vice versa. Yeah.
Sasa okay. Okay, ni sawa, naelewa. Niseme aje sasa? Sasa maybe huyo mtu wako. Do you think maybe sasa ukidecide ku move away ama ku go far from her, haita kucost ama tuseme maybe for example haita kuchukua time mingi maybe ku forget it?
Ai, pastor. Hiyo ni 6 months, hii ati ilikuwa sana kwa ilikuwa imeshika sana. Ilikuwa imeshika, lakini 6 months ni rahisi sana kuforget things.
But mlikuwa mnapendana.
Yeah, tulikuwa tunapendana.
Juu hata
Watu wachana hadi na miaka 5 na wana forget. Yeah, 6 months.
Haikushtui?
Hainishtui.
Sure.
Yeah.
Na sasa yeye ameenda wapi? Na sasa yeye huyu ndume wako ameenda wapi?
Hata sijui. Sijui, labda maybe ako kwa nyumba ama ako anywhere. Anaweza kuwa tu anywhere. Sijui.
Anyway, aje hujui base zake za kuchill?
Najua tu moja.
Ni wapi huko?
Inakwanga huko place yenye tunakaanga na huko chini.
Anafanyaga nini huko?
Anatulianga tu place hapo wanachezaga hii nini?
Pool.
Yeah.
Na anatumianga madawa juu amenivuruga. Amewaka na mimi vibaya sana. Anatumia bangi.
Ah ah. Ah, shisha.
Shisha.
Eh.
Kasi bado hiyo bado tuna analyze under ya drugs.
Na hiyo tu ndio.
Ama tu anakasirikaga tu mara moja hivyo alafu inaisha ama?
Kukasirika then uache. Si rahisi. Si rahisi.
Ah, sasa nikuulize, unasema Unasema unaishingi naye kwa nyumba.
So utulia.
Sasa nani analipanga hiyo nyumba? Kwa sababu niliona kwa message zako ulikuwa umesema hakuna, was it lunch or supper? Something like that, ulikuwa unasema sijui nini hakuna kwa nyumba.
Yeah, Yeah, ni yeye provide.
Yeye ndio kila kitu.
Yeah.
Wewe una work?
Yeah, na work, lakini si yeye ndiye anafaa kuprovide.
Ja nini?
He is a man.
Yeye ndio ndume.
She is a man.
Hey. Hey. Ati she's a man.
She was or he was.
Ah. But she's a lady. You can't say he was. How? How can it be he?
In reality, he was, but she was.
My fans, mnasikiza hiyo kizungu kweli? Hey, hiyo ni gani?
Lakini tuseme yeye ndiye alikuwa ana provide.
Hiyo ndio ndume.
Yeah.
So lazima provide. So
Lakini tulikuwa tunasaidiana juu pia niko job.
So mlikuwa mnasaidiana both sides, mtu anatoa equal, mtu anatoa equal.
Yeah. Not really equal, but tulikuwa tunasaidiana.
We. Na madam, maybe nikiuliza, we nini ilikuwa imekudrive maybe into this gender? In this female to female?
Nafikiria nili explain. Ilikuwa tu hizo mambo za kucheat, kucheatiwa. Yes, na mbona sielewi mbona mtu loyal huwa anakapitia.
Sasa
I think nitachange.
Sasa utachange uende wapi?
Si nikuwe cheater hata mimi.
Ukuwe cheater.
Yeah.
Kwa sababu mambo imekuwa worse sana sasa.
Uko loyal, uko loyal, uko loyal, uko loyal, lakini My friend. Kubaya.
Ni kubaya Ah, umesema soko ni chafu.
sana. Hey, soko ni chafu. Si ati ni venye unafikiria, si venye mnafikiria huku nje watu hucheza na huchezana.
Watu chezana na uchezana.
Unacheza unacheza. Hiyo nimekuambia hata mimi naingia hizo side ya kucheat.
Ah. Sawa pia unataka
Ah, sitaki kukua loyal tena.
Utaka kuwa loyal?
Ah, ah.
Kwa nini?
Nikuwe loyal kwa boy anicheat, nikuwe loyal.
Hello? Kwa nini?
Nikuwe loyal kwa boy akuwe cheater. Hii side ingine cheater. Then mimi niko loyal. Hey. Wacha ikae.
Basi sasa hiyo si ndio utajiletea heartbreak juu unacheat unacheat huyu hauna msimamo.
Wacha si maybe nitapatana na loyal kama nitakuwa cheat.
Ai, ulisikia wapi? Ai.
I'm just saying. Yeah.
Sasa tufanye aje sasa? Wewe unaonaje sasa? Na huyu Heartpin unamjua?
Ah, ah, mimi simjui.
Hamjai patana?
Sijui.
So?
Maybe kuna venye tunaweza akue hapa.
Acha niangalie system. Aha, acha tumpigie. Tumuite at least hata mi angalau nimjue. Acha tuone.
Halo,
Hello. Habari ya mchana.
Nzuri.
Unaongea na Director Pascal.
Eh.
Yeah, from Lotto Company, yeah?
Yes.
And we have just called you because you have win a car.
Woo!
Tulia kwanza. You have win a car and we want you to come and pick it.
Eh.
Sasa sijui uko wapi sahii?
Niko kwa nyumba.
Uko kwa nyumba?
Eh.
Can I pin your location at least ukuje haraka haraka at least angalau uchukue hii promotion yako hii umewin gari.
Yes.
Juu system yetu inatuambia jana ulicheza game usiku na because haikuenda through jana, system ilikuwa imeoverload sana.
Eh. Eh.
Sasa ndio messages zimerudi sahi, so you have win a car, umewin V8.
Wow.
So let me just pin you location kwa WhatsApp then niweke live ndio at least ujue tuko wapi, ukuje tu sahi.
Eh. Sawa.
Haya, sawa, harakisha na kupinia tu location sahi WhatsApp.
Nakuja.
Okay, sawa.
Kama nimefurahia ya gari.
Wacha come. Wacha come tujue ni nani at least angalau tujue 1 2 3 4. So at least tusikie upande wake. Unajua? Eh. So wewe umeamua unasonga kusonga.
Mimi nasonga kusonga.
So wacha tumtegee kidogo akam. Sorry, kuna kitu nilikuwa na confirm hapo kwa system. Eh, wacha tumtegee akuje. Sasa wewe umeamua sasa unazidi kuzidi.
Kaende kaende. Kwenda kuenda.
So, wacha akam tusikie upande wake angalau unajua pia mambo ya kusikia kwa binadamu pia huwezi amini. Unaona? Acha tumtegee afike tu. Najua ataka juu nimeweka live ya 20 minutes itakuwa sawa, anafaa kuwa amefika. Ama huyu ni yeye huyu. Hata kama ni huyu amefika. Ah, habari ya mrembo?
Nzuri.
Ah, mimi ndo naitwa Director Pascal. Najua nimesahau jina kwa simu, sasa maybe unaweza nikumbusha. Umesema unaitwa nani?
Chantel.
Unaitwa Chantel?
Eh.
Wow, Chantel unakaa poa.
Asante.
Ah, so karibu kwa platform yetu. So mimi ndo Director Pascal. Tunafanya na watu wa Lotto Company and this is one of us.
Tunafanya naye. So yeye ndiye at least tunamtumanga areas, anaangalia location venye kuko na watu wenye wanafaa wazawadiwe, then anatupea notification, then ndo tunafika. So yeye ashamaliza part yake, unaweza msalimia tu. Yeah, so hey, umesema nani?
Chantel.
Chantel, sijui mbona hiyo jina inapotea. So Chantel, tuko na gari yako V8. Na sasa sijui utachukua hii gari. Do you know how to drive?
Yes, najifunza.
Ah. Ah, hai.
Naenda classes.
Sasa unaenda class. Sasa unajua at least uko na mzee, at least mzee akuja kusaidia kudrive.
Yeah.
Uko na mzee?
Yeah.
Una date ama uko single?
Na date.
Ah, si uniambia hata uko single nikuchukue. Si niambie juu hata mimi niko single, but single and searching.
Nina date.
Una date?
Yeah.
Uko na jamaa?
Mm.
Jamaa? Mnapendana?
Eh.
Ako serious ama?
Eh.
Eh.
Yeah.
Sasa okay, unaweza mpigia simu?
Yeah.
Akuje. The boy child ama? Ita mtu wako basi akam. Mwite akuje at least angalau mchukue nini yenyu muende. Mchukue hii surprise. Surprise yenyu iko. Nataka tu tukisha nini tuwapeleke tuonyeshe gari yenyu at least niwapatie nyi muende. Si ndio? Si utafurahia?
Eh.
Sasa unajua namba ya mzee at least tumpigie.
Mm.
Okay. Niweke. Acha tumpigie. Ndio, mzee akuje mchukue V8.
Ukuja na tumeshinda gari.
Wapi?
Hapa hivi chini.
Oh my babe, my dear.
Acha nikutumie location. Yes.
Ah, my darling.
Kuja.
That is. Tumeshinda wapi?
Kwa Lotto V8.
Wow. So nakujaje?
Acha nikutumie location. Nakutumia location.
Nikuje.
Yeah.
Ah, that's my girl. Love you.
Love you too.
Okay.
Huo ndo mzee. Acha kama tumtegee tuone sasa. Haki kimeumana tena the same same. Ui, hapa vita ije itakuwa hapa. Haki ya Ngai.
Wow.
Huyu ndo mtu wako?
Mm.
Haki ya Ngai. Oi, moto hapa kutakuwa kumewaka. Huyu ndo mtu wako?
Eh.
Director. Tena what are you doing? Nataka kunimaliza.
Sasa aje?
Unaniletea aje mademu wangu wawili?
Huyu pia ni Ah, ngoja, hebu ngoja.